Mungu amekuita ili akubariki, ili akubariki. Hapo nyuma nilikuwa sielewi vizuri kati ya maneno haya mawili. Kuna maneno mawili ambayo yanatofautiana sana. Maneno mawili. Neno la kwanza linaitwa kubarikiwa na neno la pili linaitwa kufanikiwa. Haya ni maneno mawili yanayotofautiana. Mwanzoni nilikuwa nashindwa kuelewa tofauti ya haya maneno mawili. Nataka nikwambie leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, haya maneno mawili yanatofautiana. Unaweza ukawa umefanikiwa lakini hujabarikiwa. Unaweza ukawa umefanikiwa. Na kuna watu katika sayari hii wamefanikiwa. Wamefanikiwa. Ukiwaangalia unaweza ukawa unatamani hata namna ya maisha yao, maana unadhani wamefanikiwa na unadhani vile waliofanikiwa wamebarikiwa. Nataka nikwambie, mtu anaweza kufanikiwa lakini asibarikiwe. Inawezekana hujanielewa bado. Inawezekana hujanielewa. Mtu aliyefanikiwa anaweza kufanikiwa kiuchumi. Anaweza kufanikiwa kiuchumi, lakini baada ya maisha yake kizazi chake hakitakuwepo tena. Kuna watu ambao wana majina makubwa, walifanya vitu vikubwa hapa Tanzania, lakini baada yao hakuna aliyebaki akiendeleza yale waliokuwa wanayafanya. Nikupe kisa kimoja. Nilipatia dada mmoja kule nchini Uganda, alikuwa mtumishi katika mashirika ya dada yake na rais wa Uganda. Akanipa kisa, anasema siku moja mkurugenzi wa kampuni, yani huyu mwenye kampuni ambaye ni dada yake na rais wa nchi ya Uganda, akawaambia watumishi kwamba leo ifikapo jioni ya saa 10 kila mmoja atafunga ofisi, tutaongozana kwenda uwanja wa ndege kumpokea kijana wangu anarudi kutoka masomoni Ulaya. Yaani ofisi zote zinafungwa, wanaenda kumpokea mtoto wa mwenye kampuni anarudi kutoka shule wapi? Ulaya. Na kweli wakafunga. Na baadaye walipofunga, kwa sababu ni dada wa rais, hata ving'ora vikawa vinapigwa barabarani, magari yanasimamishwa, akawahi kwenda uwanja wa ndege kumpokea mtoto anayetoka masomoni Ulaya. Cha ajabu, walipofika uwanja wa ndege, hapa ndipo nataka ujifunze kitu. Walipofika uwanja wa ndege na ndege imewashusha abiria akiwemo na huyu mtoto, walienda kumpokea wafanyakazi wa kampuni. Sio msururu mdogo, sio msururu mdogo. Wakati anaposhuka kwenye ndege amelewa totally. Yaani amelewa kiasi cha kushindwa kujitambua. Huyo ndiye ambaye ameenda kupokelewa. Mama anajua mwanaye yuko Ulaya na hata ameamuru wafanyakazi wafunge ofisi, maana wanaenda kumpokea mlevi asiyejitambua. We masikini ungetamani kwamba jamani, na mimi ningezaliwa na huyo nipelekwe shule Ulaya. Sasa nikuulize swali, hivi huyo amebarikiwa, amefanikiwa? Wale ambao wanategemea ya kwamba baada yake watasimamia miradi yake, wale ambao wanategemea baada yake watasimama wamwakilishe, ndio hao anarudi ni mlevi. Na anasema bora angelikuwa mlevi tu, kumbe akiwa huko yeye ndio mtumiaji wa madawa ya kulevya ya kutosha. Wewe nikwambie, unayosikiliza, mtu aliyebarikiwa anaweza kuwa asiwe na mali, anaweza akawa maskini, aishi maisha ya kawaida tu, lakini baada yake watoto watakuwepo. Baada yake kuna vitu ataacha, hata asipokuwepo watu watasema hapa alikuwa anaishi fulani. Bwana asifiwe sana. Mungu amekuita ili akubariki, na akubariki wewe na uzao wako, akubariki wewe na wale wanaokuzunguka. Na hivyo ukiwa ndani ya kanisa, dumisha uaminifu kwa Mungu, maana Mungu amekuita ili akubariki. Bwana asifiwe sana.